For the House of All Exclusive Stories, Mrito Mambe, na hii ni Bongo 24. Keep on subscribe, like and comment. Nazidi kuleta interviews ambazo ni exclusive kila kukikucha. Nimekuja kupiga story tena leo na mabrother bana Issa Tambuu Magari. Tuzungumze naye hizi habari zinazoendelea pia, lakini pia yanayomhusu Doto Magari baadhi, kwa sababu huyu ndo mtu wake wa karibu na ndo bosi wake bwana, atuambie anayojua. Mabrother Issa, anakuaje?
Inakuwaje bro, kwema?
Kama kaa.
Kama kawa mzee wangu.
Assalamu alaikum.
Oh, salamu, salamu.
Ya Sheikh.
Safi niambie.
Salamu.
Yeah.
Ni wiki kadhaa hivi hatujaonana.
Si majukumu mzee, mjini tena nakwambia, shamba.
Harakati zinaenda.
Zinaenda sana.
Sawa sawa. Bana sasa mabrother Issa Tambuu bwana.
Yeah, I know.
Juzi hapa tulifanya interview na Juma Lokole. Kwenye kuyazungumzia Juma Lokole akamzungumzia Doto Magari ambaye ni mfanyakazi wako na mtu wako wa karibu, mnataniana sana. Akasema kwamba Doto Magari gari hana, gari sio za kwake, na kama zake atuoneshe kadi, kwa sababu tulimkosa nani Doto Magari kutokana na ratiba zake. Tukasema sasa Issa Tambuu kama bosi wake uleke sawa ili swala. Je, mfanyakazi wako Doto Magari licha ya kufanya kazi kwako muda wote hana gari?
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Juma na nani? Juma na Doto ni watani washikaji sana, nadhani wanataniana, lakini kwenye kuhusu magari, Doto mbona ana gari. Alafu unajua shida ya Doto ni nini? Anashindwa kusajili gari kwa sababu gani? Ile si la biashara lile. Yaani gari ambayo anao Doto analiuza. Kwa hiyo hawezi kusajili, lakini ana gari kabisa. Tena sio moja. Ana gari zaidi ya mawili Doto. Kabisa mimi ndo nakwambia, mimi si mtu wangu. Kwa hiyo ana gari zaidi, ana Nissan X-Ray, ana Crown moja, na Kilactis kimoja. Kwa kidogo yuko vizuri. Juma, bwana, nilikuwa nakupigia simu ndio fanya upokee. Sasa nataka nikwambie bwana, Doto sasa hivi ana gari kabisa, tena anayo sio moja tu. Ana magari zaidi ya mawili. Yeah. Kwa hiyo leo Juma, nataka nikwambie nikuweke sawa. Kwa kuhusu kadi sasa hawezi kusajili. Unajua magari ya kuuza hawezi kulisajili. Yeah.
Yaani kwamba sababu inayomfanya kuwa Doto Magari hana umiliki wa gari kwa sababu muda wote anaweza akaliuza.
Kwa hiyo hawezi kulisajili chassis namba, anauza kama chassis namba. Kwa hiyo hawezi kusajili. Labda aseme nini na karatasi za manunuzi. Unajua una ile karatasi za manunuzi ulivyoagiza na nini. Hivyo vipo akitaka mtu tunamuonyesha tu, hamna shida.
Okay. Ila hali ya range Doto hana.
Hiyo hali ana range hiyo sasa. Hiyo si maneno, lazima kidogo utishe.
Sawa, ila hakuishia hapo tena bwana Juma Lokole akasema pia bwana Doto hana yani anapoishi sio pazuri. Umeona eh? Pazuri ukiona anapoishi labda ni kwa Issa Tambuu, ila kwake Doto sio mazuri. Sasa nyinyi mnatembeleana vipi na Doto Magari kama hana pa
Unajua kwanza Doto, unajua Doto mzawa kwanza ana nyumba ya familia, cha kwanza. Cha pili alafu Doto bana anakaa tu sehemu nzuri, amepanga nyumba hapa Mwananyamala juu huku. Nyumba nzuri tu, kodi amelipa 900,000. Unajua hivi nyumba 900,000.
900,000?
900,000. Miezi sita ni bei gani? Karibia milioni 6 na point. Hivi inakuwa nyumba mbaya hiyo?
Yaani maana kila kitu kipo ndani.
Furniture aliweka mwenyewe, lakini nyumba 900,000 nadhani inakuwa kubwa nzuri, si ndio? Ni nyumba kubwa. Panga nyumba 900,000. Nzuri inaendeka, mimi na gari langu Vogue na paki vizuri, napiga story fresh. Kwa hiyo labda tu nabii sasa Juma tukupe mwaliko na mshikaji wako.
Yaani parking ipo pia.
Mimi nitaongea na Doto. Akualike, uje ule chips chips kidogo.
Okay. Kamalike kwa Doto Magari.
Lakini anakaa zamani ndo alikuwa anasemea huko, lakini sasa unajua alikuwa anakaa nyumba ya kawaida, lakini sasa unajua umaarufu na fedha imeongezeka sasa hivi anaokota uje milioni 2 3 4, kwa hana sababu ya kukosa kupanga nyumba ya 800,000 laki ngapi, kwa sababu hiyo ni hela ambayo anaipata kwa siku tu, akiamua anaipata. Yeah.
Mabango mengi sasa hivi Doto.
Mabango mengi, kwa maokoto yapo ya kutosha tu.
Sasa hiyo. Sasa ukionaga watu wanamsemaga hivyo Doto Magari, wewe kwako inakuwa unapokeaje sasa?
Sasa unajua kuna namna nyingi ya kupokea. Mimi kwanza napokea kama masiara. Unajua mimi ni maisha yangu naamini labda kitu kiko serious. Kwa sababu Juma hana ugomvi na Doto. Yoyote hata Baba Levo. Nadhani ni mitandao. Sidhani kama eti ni ugomvi kabisa, utaka kumuuliza Baba Levo eti una ugomvi kabisa na Doto, hamna. Mbona kutaka utapiga tu story fresh fresh kila mwenjia kote. Ni ile ni sehemu tu ya watu wafurahi na nini na nini, lakini sasa hivi kila kitu kiko sawa kabisa.
Na ndio maana juzi niliona Doto Magari aliposti yuko Wasafi kasikosei pale. Walikuwa kina Robi, sijui kina Trigger, kina CB kama sikosei. Walikuwa kwa pamoja, alisema alitoka kuokota kwa Lokole, sio akasema usikota familia.
Sasa si familia kabisa, Doto sikia mtu mwanae. Sasa mbona hata ile kipindi fulani mwanzo alikuwa anafanya nini Wasafi ile?
Kwa sisi ni Wasafi Festival na Doto alikuwa na nani kule. Alikuwa na kashoka kake fulani vikapita mara. Mbona walijoin fresh tu akaonyesha upendo nini. Sema ndio watu wanavyobeba kwamba watu wanakaa hamna. Wanaongea vizuri tu, haya mambo ya mitandao ile kuna nini kufanya tu watu wa nani. Lakini sasa mtu kama Doto ni mtu mzuri sana, hawezi kugombana nawe. Kwanza Doto hata mkigombana basi hivi akikuja na kusemesha.
Ala.
Kwa ni mtu ambaye hawezi kugombana kabisa.
Sahihi. Ala, na jana ametoka kuokota hapa kwa Rayvanny, alikuja hapa.
Rayvanny jana alikuwa anafanya interview akapita. Sasa Rayvanny anakaa nyuma, anapita, anapenda sana kula chips za Shirima. So unajua kwa mtu wa Kinondoni ukimtajia chips ya Shirima anaijua.
Sawa.
Kwa ni lazima mtu apite maeneo haya. Chips ya Shirima, kuna chips ya Shirima na ya Mangi. Hii ya Mangi anaipenda lava lava hii.
Yeah, Shirima wa Rayvanny.
Kwa Rayvanny maeneo yake anapita mshikaji wake. Rayvanny unajua mtu poa kanyoka ana shida. Moja ya wasanii ambao wazuri hawaringi afanya nini, wako vizuri sana.
Akaokota kama 500,000 hivi.
Nampaga maokoto. Na mshangaa kuna siku moja Tembo nani Harmonize alikuja alikimbia sana. Jamani mpaka tukashangaa. Sio unampata 500,000. Bwana amefungua kioo alipomuona bwana influencer vipi, kamkimbilia, kamkimbia, kawasha gari renji kakimbia kidogo bwana mvunje miguu bwana influencer.
Kwa nini? Kwa nini?
Haya, anashindwa kuelewa kwa nini, labda kuna kutoa, sio kuna kutoa ni ile. Unajua Rayvanny akikutana na Doto anampa hata 200,000, 300,000, 500, si milioni anampa tu. Sasa unajua jambo la kutoa tena. Bwana Tembo akaona hapa kuna kutoa maokoto hapa.
Hapa kivumbi hapa nyuki.
Akachimba.
Sawa, Issa Tambuu. By the way, pia kuna mapokezi ya tuzo ya Harmonize, alisema Jumatatu atakuja hapa au watu wampokea, ameonyesha na ratiba pia watu kumpokea. Kama kungekuwa labda family au combination, pengine Issa Tambuu magari inawezekana bwana, kuna magari bwana ya Issa Tambuu nayatoa hapa mapokezi ya Harmonize kumpongeza kwenye tuzo zake.
Sasa hapa linakuja swala la ushabiki hapo, inategemea namna gani ya ushabiki. Kama wewe ni shabiki yake unaweza ukafanya hicho kitu, ushanielewa? Kama kwa sababu kama anakuja kibiashara tutafanya biashara, kama anakuja kibiashara tutafanya biashara.
Okay.
Kama ya ushabiki sasa inategemea wewe ni shabiki yake.
Okay.
Lakini kama ni biashara unafanya si biashara, maana nataka magari gani unatoa bei gani haya. Lakini kama ni ushabiki inategemea ni shabiki yako, kama ni shabiki basi unatoa for free kabisa.
Okay.
Ya, lakini kwa tunzo nampongeza. Unajua mtu yote ambaye analeta tunzo nyumbani siku zote kama mdau wa muziki unampongeza. Mimi nampongeza sana Harmonize kwa tunzo. Unajua akibeba yeye ni sisi Tanzania imesemwa. Kisemwa Tanzania inaenda mbele, ni jambo zuri sana, ni msanii mzuri ya.
Sahihi kabisa. Watu wengi wanazizungumzia hizi tuzo, wengine haina haja ya mapokezi, wengine tuzo za kawaida. Nimefarijika kuona wewe umepongeza kwa ni tuzo kubwa pia.
Mimi nimesema ni tunzo. Sasa mimi sio mtaalamu sana wa tunzo. Kwa sababu siwezi kujua eti tunzo zina ukubwa gani, lakini nadhani tunzo wameziandaa, wameweka kwenye vipengele, wameona yeye anafaa kumpa. Nadhani ni vizuri tu. Na lakini hilo jambo la kudisi si kawaida wa Tanzania, washazoea kudisi tu, wanadisi. Hata ile Nasibu ya juzi ya nini ile MTV ilikuwa watu bado wanaidisi, wakati ni tunzo kubwa sana. Japo lakini Nasibu sasa unajua shavuka wale matunzo, ni mtu mkubwa. Yaani hata asipewe tunzo ni mtu mkubwa, akafanya makubwa kwenye muziki huu. Kwa hiyo yani Nasibu ni zaidi ya tunzo unajua.
Sasa Issa Tambuu, kuna comment nakutanaga za mashabiki zako kwamba unawezaje pia sometimes kuisha Doto Magari, kuna muda anaposti video anakutania sana, kuna muda mwingine anasema sasa huyu namtaniaje hiki kiasi hichi bosi wake.
Sasa unajua ni namna gani ya inategemea ni namna gani ya unavyoishi na mtu wako. Mimi naishi na watu wangu kama washikaji. So boss, kuna vitu vingi sana nashinda kuelewa. Mimi naishi na wasaidizi wangu wote wale. Mimi na wasaidizi wengi sana. Mimi na watu wa ujenzi, na watu wa mafurniture na naishi nao kama washikaji. Kwa hiyo mimi hata ukija sehemu kama labda kwa sababu tu watu sasa wananijua. Yaani kama ile zamani kunijua watu walikuwa huwezi kutofautisha bosi na msaidizi. Kwa hiyo tunataniana sana. Mimi napenda utani sana, napenda kufurahi, napenda kucheka sana. Bwana hapo nitania mimi nafurahi sana. Yaani tofauti na mtu mwingine yeyote.
Kwenye wateja wa kawaida na wateja ambao huwa ni wasanii, huwa una maintain vipi kufanya nao kazi? Kwa sababu sometimes msanii anaweza akaja kwamba Issa Tambuu unanunua furniture au magari kwako, lakini kwa sababu mimi ni msanii nitakuwa labda nafanya matangazo kwa ajili ya hiyo, ila mteja wa kawaida anaweza akaja tu kwa sababu labda hajulikani au vipi, inawezekana sasa biashara itakuwa inaenda direct. Wewe unajigawaje hapo?
Na mimi nadili na mtu yoyote. Bahati nzuri hata wasanii washikaji zangu nawauzia magari, nawauzia magari washikaji zangu sana.
Inategemea sasa ushikaji wa aina gani, kwa sababu sio kwa kuna sehemu ya kukopesha na nini na nini. Kwa hiyo mimi nadili na mtu yoyote, msanii nadili naye, mtu wa kawaida nadili naye, hata sio mjua nadili naye.
Ile wasanii wanakuwa wanazo hizo, labda nipunguzie mimi nitakuwa nafanya matangazo.
Kawaida, sio unajua wasanii tena wanasemaga bata nini, barter trade. Wazee wa barter trade, lakini wanetu tunaelewana, maisha yanaenda yao
Na kwenye maelewano sometimes mnafikia makubaliano kabisa.
Safi kabisa, biashara inaisha vizuri tu.
Na kwa wateja wa kawaida safi kabisa.
Safi kabisa. Shida ya kawaida sasa hivi tunajua mama akafungulia, kila mtu ana hela, kwa kila kitu kiko sawa. Kwa biashara iko vizuri, unajua mama akafanya maisha yamekuwa mazuri. Watu wana maokoto, ananunua mandinga tu.
Hivi biashara hii ya magari huwa inapitia changamoto gani zaidi? Kwa sababu sometimes watu ambao hawajuagi labda hizi biashara anahisi hapa labda hii biashara labda nzuri sana au hii biashara una riski sana.
Changamoto yake ni ile tu nani, kuwa na mtaji, inahitaji mtaji mkubwa, uaminifu na kutafuta wateja. Unajua biashara ya magari inahitaji uwe kidogo maarufu Yaani ufahamike nini na nini, ndio biashara ya magari inavyotaka. Kwa kama huna jina unaweza usiuze gari kabisa. Ndio kitu changamoto hiyo kubwa.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye matangazo mengi labda.
Kwa ya matangazo makubwa sana sana, ili gari lako mtaji aweze kulifikia kuliona na nini.
Ila huo una ukoto refu muda mwingine mpaka uanzishe mtaji wa gari sasa wadogo.
Ni biashara ambayo inahitaji hela nyingi. Magari ni biashara inahitaji hela nyingi sana. So biashara ambayo ya mtaji sio ile mama inahitaji hela nyingi kidogo.
Sahihi kabisa. Bwana ISSA TAMBUU, tumshauri kijana ambaye anafanya maisha yake, lakini sometimes changamoto zinatokea, anakata tamaa, mahangaiko sometimes pia, mahusiano sometimes pia, kwa sababu Doto pia ni kijana, lakini umepita kwenye vigingi vingi mpaka una maisha yako sasa hivi maisha yanaenda. Washauri vijana tusikate tamaa bwana.
Mimi kitu cha kwanza nawashauri bwana, unajua kuna maisha kwanza tusikate tamaa kabisa. Mtu bakie kwenye yale mawazo yako, ufocus kile kitu ambacho unakipenda ukifanya. Yaani kama wewe unaona mimi nafanya labda mfano nauza nguo, unatakiwa akili yako yote ielekeze kwenye nguo. Namna gani utawafikia wateja wako, namna gani utapata mtaji, namna gani utafanya nini. Umenielewa? Cha kwanza. Alafu kama pia una labda unafanya kitu cha magari, unahakikisha unawahendo wateja vizuri, unaweka magari mazuri, unakuwa mwaminifu. Kitu cha kwanza kabisa ni mwaminifu, lakini cha pili na ni kikubwa sana kuliko vyovyote na kitabeba cha kwanza na cha pili, hii sasa ni kumcha Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kumkabidhi mambo yako yote, kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo anampa amtakaye. Lakini usikate tamaa, kwa sababu pia hapa Mwenyezi Mungu atuambia baada ya dhiki inakuja faraja, fa inna ma'al usri yusra, yani ni aya ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anawaambia watu wake. Kwa hiyo yote ambayo msingi mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Yaani mwisho wa siku Mungu ndo anaitoa. Mungu ndo ataamua akupe au asikupe. Yeah.
Bwana, nimefarijika pia, lakini pia umemwona msanii mpya wa Wasafi aliyotangazwa.
Anaitwa D Voice, ya D Voice. Mimi kwa nini sina mashaka Nasibu kwenye kuinua wasanii, mimi sina mashaka kabisa. Ni mtu ambaye hiyo kitu ameshakitengeneza kwa kila engo. Nadhani hata mwandishi unalijua hilo. Ametutengenezea wasanii zaidi ya 6 tu, 7. Na mmoja wa wasanii wanaofanya vizuri sana. Hata huyu Harmonize umesema kutoka kachukua tunzo tatu ni zao la Nasibu, alimtoka tumjui, amemleta, amemfanya tumemjua na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho sina mashaka na Nasibu kabisa. Ni msanii mzuri, tumesikiza nyimbo zake zote nzuri, ametoa nyimbo nzuri sana na naamini atakuwa bonge la msanii. Naamini kwa nguvu, unajua wale watu tena kwa kuamua kupush jambo lao linaenda kwa ukubwa sana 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 sana. Kwa hilo Nasibu sina mashaka naye kabisa.
Na naweza nikasema D Voice ana bahati sana kwa sababu Tambuu
Bwana, mimi nawashukuru sana kwa namna mlivyotupokea, hasa Watanzania wateja. Unajua sio rahisi watu kukupokea na kufanya vizuri zaidi. Tumefanya vizuri zaidi na ndio tuna mwaka mmoja tu. Nawaomba waendelee kutu support, waendelee kutuunga mkono zaidi na zaidi, lakini pia tunapowakwaza watuvumilie kwa sababu hatujakamilika. Sifa ya kukamilika ni ya Mwenyezi Mungu tu. Sisi wengine wote tunaweza tukafanya makosa, unaweza kufanya jambo na uko sawa, lakini kumbe unamkosea mwenzako. Lakini si lengo kuwakwaza. Tusameheane na tuendelee kushirikiana. Tunawapenda, tunawathamini. Wakaribu sana Tambuu Motors.
Shukrani sana.
Asante.
Karibu sana Tambuu Motors, ladies and gentlemen, mashabiki wa Bongo. Naam, wakati wa sala sasa hivi la asili tukapata kidogo vijana tunasema pointi 3. Na tumama na hii ni Bongo 24 next time.